Nimesema muulize jirani yako, wewe ni mnyenyekevu au tukuache kwanza upate hela? Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna vitu viko ndani yako ila havijaota kwa sababu ya mazingira. Kwa sababu ya nini? Mazingira na kufanya uwe mpole. Ndio maana wakati mwingine tunapowaombea, Baba wanufaishe, Baba wape pesa, wape mashamba, wape kazi, tunaomba huku tunajiuliza, akipata tutampata? Kuna wakati mwingine mpaka unatamani useme Mungu, hawa tunaowaombea, kama umeona kichwa chake ni kibovu, mwacha aendelee kupambana na hali yake, tuendelee kuwa naye. Umewahi kuona kuna wengine akipata hela anaacha mke, akipata hela mama kuona mme wake sio taipu yake, akipata hela mpaka watoto wanakataa wazazi wao. Yaani kuna watu una vitabia fulani havijionyeshi kwa sababu una hela. Amen. Kwa hiyo tabia ya kwanza ya mwanadamu ni nani? Selfish, mbinafsi. Ndio maana mimi nasemaga hivi, pastor, muujiza aliyofanya Yesu kuzalisha mikate na samaki, mimi kwangu nauona muujiza wa kawaida. Mimi muujiza ninaouona pale kwenye hilo tukio, kwa sababu pale kulifanyika mambo makubwa mawili ya ajabu. Jambo la kwanza, mwanaume kulisha wanaume wenzake. Ndio maana wakahesabiwa wanaume wapata 5,000, kwa sababu mwanaume kulishwa na wanaume wenzako sio hii sio, haijakaa sawa, ilibidi iwe story. Kwa sababu angelisha wamama kusingekuwa na shida, angelisha watoto kusingekuwa na shida. Sasa kulisha wanaume wenzake, hiyo ilipaswa iwe story. Yesu alisha wanaume wapata 5,000. Kwa nini wamama hawakuhesabiwa? Kumtunza mwanamke sio sifa. Ndio maana nawaambiaga wanaume, kuacha pesa ya matumizi nyumbani, usiseme nimemsurprise. Umemsurprise nani? Hiyo ni responsibility ya kwako. Ndio maana kuna wakati mama anachukua hela hata asemi asante, unasema, mbona ashukuru? Ashukuru responsibility zako. Uliwahi kuona mwanamke anashukuru kijenga nyumba? Hamna. Yeye anajiuliza tu, kwa hiyo cha kulala kitakuwa wapi? Jiko lita. Yaani anaona unafanya responsibility za kwako. Akushukuru kwa kitu gani? Eti umemlipia mtoto